Talawuthul jawi, kuna kitu katika ilmu kula kuchefuka, yanga limechefuka, kwa sababu watu waishio katika baadhi ya mbali kabisa na tamaduni wana afya zaidi kuliko waishio katika hadhara. Hao waishio ndani ya mimi Malindi, Malindi, Gede, wapi hawa hawana afya kuliko wale waishio huko kina Dagamra na kina wapi huko ndani walio na afya zaidi. Na alai chakula cha kitabia una afya zaidi kuliko kuna ikhtilatat. Wewe utakula hoteli zetu za kitabia tabia hafifu hafifu hizi taziji, kitu cha kiasi tu ambapo kwamba haikutangamanishwa na madawa mengi, wewe afya yako ni nzuri kuliko leo leo zitu hupikwa hapa shele harufu sikia bomani ile chwa harufu mena, chakula kile kina madhara kweli kweli kuliko kile chakula ambacho kwamba ni hafifu. Samaki ukamtia chunguni tu ukampiga mteu tu, samaki ule una afya zaidi kuliko ule kupakwa na kupakuliwa. Ha. Lakini binadamu hawaelewi. Mwenyezi Mungu amepanga mambo kwa nidhamu, na kila chakula ukipunguza afya yako ni nzuri zaidi, na kila ukila zaidi ni mgonjwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitwa tabibu alimrejeza, alipokea hadia zote, kia kazi kampokea, dhahabu kapokea, kaambia hunani kama tabibu, kama tunaja tabibu, inna nahnu qaumun la nakulu hata najua wa idha akalna la nashba'u. Sisi bwana hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi sana. Tena ule kwa umaridadi, ule kwa zanda zitatu, chakula kitonge, unatusaghira lukma, ufanye tonge dogo, ulitafune sana. Lakini utakubali wewe jamaa upija matonge wewe utunge adabu kama hizo. Ule kijana alikila husukuma tonge. Babaka, mwanangu usile kwa zanda zitano, usile kwa dole zitano. Ka baba sina cha sita. Yeye usile kwa dole zitano, we baba sina cha sita, mfanyie sasa. Maana ameelewa namna gani? Maana tano ni kidogo, ongeze cha sita. Ni kama traffic alipomsimamisha mtu mwenye gari, wewe gari yako ina spidi. Kwa nini? Iko mpaka 110. Kaambia bado basi. Hapa imeandikwa 160. Mmekwenda 110 bado 50 siyafika mimi. Hapa imeandikwa 160 bwana. Mimi nimekwenda 110 tu. Kosa langu liko wapi? Kula kwa dole tatu, kula kwa dole ziwili kibri. Alama kibri kula kwa dole ziwili, mutakabbir. Na usishibe sana na ugawanye.